Asubuhi hali imetulia katika maeneo ya KIBATI na KASOPO ambayo kwa sasa yako chini ya udhibiti wa Wazalendo tangu Jumanne iliyopita baada ya mapigano makali dhidi ya waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Hata hivyo, katika eneo la Mpeti kwenye barabara ya Kalembe Pinga katika tarafa ya Walikale, wanamgambo wa M23 na washirika wao wanaendelea kujiimarisha zaidi. Alhamisi jioni, wapiganaji pamoja na vifaa vya kijeshi waliwasili katika mstari wa mapambano kwenye eneo hilo linalodhibitiwa na waasi wa M23. Mapigano haya ya mara kwa mara yanaendelea kusababisha vifo kwa pande zote mbili na kudhoofisha usalama wa raia katika vijiji jirani. Wengi wamelazimika kukimbilia maeneo yenye ukosefu wa huduma za kimsingi ikiwemo misaada ya kibinadamu. Kufuatia hali hiyo, wananchi wameiomba serikali ya Kinshasa kuimarisha usalama hususan katika msimu huu wa masomo ili watoto waweze kuendelea na elimu bila hofu.